Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Sambamba na dhamira ya nchi ya kupunguza utoaji wa hewa ya kaboni, watengenezaji wa vifaa vya ujenzi wa China wanaongoza katika kukumbatia mpito kwa mashine za kijani na zenye kutumia akili bandia.
Kikundi cha mashine za ujenzi cha Xuzhou katika mkoa wa Jiangsu wa China Mashariki ni moja ya watengenezaji wakuu wa magari ya ujenzi nchini China. Imekuwa kutoka kusikojulikana hadi miongoni mwa kampuni tatu bora duniani, huku vifaa vyake vya kunyanyua vikiwa nambari moja. Mhandisi wa kampuni hiyo Bwana Jaigan Lee amesema kampuni hiyo imetoa gari la kupakia mizigo lenye uwezo wa kuvutia la tani 8 ambalo linatumia umeme kikamilifu na kuwa gari kubwa zaidi la aina yake duniani. Ina mpangilio rahisi na skrini ya kusuga inayochukua nafasi ya dashibodi ya kwenye gari. Madereva wanaweza kuendesha kwa urahisi kwa kubonyeza kitufe tu. Kipakiaji kinasonga na mwitikio wa haraka wa mashine za umeme unaboresha ufanisi kwa karibu 20% ikilinganishwa na wa mitambo ya jadi. Kampuni hiyo inatoa mashine mbalimbali za ujenzi za umeme, ikiwa ni pamoja na kuzapakia, kuchimba na nyingine. Mashine kamili za umeme inachukuliwa kuwa jambo kubwa linalofuata, na sehemu ya soko ya kampuni hiyo imekuwa ikiongezeka mara tatu kila mwaka katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. China inaongoza katika mpito wa kijani kwa mashine za viwandani, huku kundi la kwanza la magari yake ya kupakia mizigo yanayotumia gesi asilia ikizinduliwa zaidi ya muongo mmoja uliopita. Sasa yale yanayotumia umeme yameanza kufika katika nchi mbalimbali. Kampuni hiyo tayari ni muuzaji mkubwa zaidi wa mitambo ya ujenzi nchini China, inayofikia zaidi ya nchi na maeneo 190. Sasa mtengenezaji huyo analenga kuongeza ufikiaji wake wa kimataifa kwa bidhaa mpya kwa mwaka 2024.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.